Sana.
Asante, asante sana.
Habari yako?
Mzuri, mzuri.
Nashukuru sana.
Nimetumwa. Kuna mwenye amenieleza.
Ehe.
Nimetumwa kwako pastor.
Karibu sana.
Niko na mashida, nilikuwa nikitaka uniombe.
Sema shida zako.
Shida zangu ni mingi.
Au ni mingi sana.
Ni mingi.
Sasa wewe
Naomba usaidizi.
Wewe usijali. Hiyo mambo itaisha. Kwa Mungu yote inawezekana.
Naamini, naamini.
Biblia inasema ya kwamba kila hakiwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Kwa hivyo tu bora tu kuwe na imani.
Naamini. Naamini kabisa.
So ile kitu tutafanya, mimi naitwa Pastor Alex.
Oh,
Na nimekuwa nikiombea watu na naona watu wana maisha yao inabadilika.
niliambiwa. Niliambiwa.
Hata kuna mtu juzi alikuja akiwa huyu mtu alikuwa mgonjwa sana.
Mm.
Na nikamwambia tu tuamini tu Mungu. Na Mungu wakati nilimwombea alipona.
Nilielezewa unaombeanga watu kabisa.
Kwa hivyo kama umekuja, wewe amini ya kwamba mambo shida zako zote zimekwisha.
Nakwambia niko na mashida mingi, ndio maana nimeulizia barabara nikaelezewa.
Amen. Na umesema jina lako unaitwa?
Oh, jina yangu naitwa Joyce.
Unaitwa Joyce. Joyce kutoka wapi?
Oh, natoka Nairobi.
Aha.
Nimekujia maombi hapa Ushago.
Okay.
Mm.
Sasa wako na bahati juu sasa mizigo yote imekwisha. Biblia inasema ya kwamba
Mm.
nileteni mizigo yenu yote nami nitawapumzisha.
Mm. Naelewa hiyo.
Iwe ni mizigo ya magonjwa, iwe ni mizigo ya mashida, shida zote za kila aina, Yesu anasema tumletee. So na wewe unaona umefanya jambo la maana sana kwa sababu sasa umeletea Yesu. Sio mimi umeniletea shida, umeletea Yesu.
Naamini kabisa pastor.
Kwa hivyo ile kitu utafanya tu utapiga magoti hapa na imani ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Mm. Oh, nipige magoti hapa.
Piga magoti.
Oh, sawa.
Yesu anaweza. Sasa tutaenda kusoma maandiko iko hapa kwa before tuombe, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Mm.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wakati tunaenda kusoma maandiko, kwanza imani itakuja. Amen.
Mm.
Tunaenda kwenye kusoma kwenye kitabu cha Luka chapter ni Mathayo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo chapter number 7 verse number 7.
Mm.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango.
Ukweli.
Kwa kuwa kila aombaye hupewa, naye kila atafutaye hupata, na kila abishaye hufunguliwa mlango.
Mm.
Kwa mfano, wakati umebisha mlango, ukikuja hapa kwangu, umebisha mlango kwanza, nami nikakufungulia.
Mm. Ukweli nimebisha. Mm.
So hivyo ndivyo Yesu anasema. Au ni nani miongoni mwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Hallelujah. Praise God.
Amen.
So Yesu anauliza ya kwamba ni nani miongoni mwenu akiomba mkate atapewa jiwe? Hiyo ni swali Yesu alikuwa anauliza. Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Au mwanawe akimwomba samaki atampa nyoka? Ikiwa ninyi basi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa vitu vizuri wale wamuombao? Amen.
Amen.
Kwa hivyo haya ni maneno mazuri ambaye Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, akiwaambia waombe na watapata.
Mm.
Amen.
Amen.
Na akauliza, Mtu ana hata kuna maandiko mengine alisema ya kwamba yeye ajaye kwake atampatia thawabu ya kuwa mwana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wewe umekuja kwa Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na niko na imani ya kwamba vile nimekusomea hiyo maandiko umeamini. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Na tayari umesikia neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo niko na imani ya kwamba nikikuombea mambo itaenda kuwa sawa.
Amen.
Na si itaenda kuwa sawa. Sijaiombea mtu hapa maisha yake ikabaki kuwa vile tena.
Ukweli.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tutaenda kuomba. Na nikuulize kitu ya kwanza, umeokoka?
Nataka ndio niokoke leo.
Unataka ndio uokoke leo?
Eh, ni mara.
Na usiku unataka kuokoka ndio upokee chenye unataka kupokea. Amen.
Amen.
Kwa maana watu wengi siku hizi wanataka kuokoka sababu ya vitu. Haleluya. Wanataka kuokoka sababu ya vitu.
Ah, nataka tu niokoke.
Baba, katika jina lako Bwana, asubuhi ya leo tumesongea mbele zako. Bwana majeshi, umeniletea watu tofauti tofauti na sijaiona Mungu wangu ukiniaibisha. Hivyo niko na imani ya kwamba siku ya leo hautaenda kuniaibisha baba yangu. Napoenda kuombea dadangu hapa, ninajua kwamba shida zake zote zitaenda kuisha.
Haitoki.
Niliona nikiombea watu hapa na wanafunguliwa. Kwa hivyo siku ya leo shetani atake asitake, mwanao anaenda kufunguliwa milango
Haitoki. Haitoki.
katika jina la Yesu Kristo.
Tuko wengi.
Kila mapepo yote, kila mapepo yote ya ufukara, mapepo yote umasikini, siku ya leo imefika mwisho. Hakuna jambo inayoshinda Mungu katika jina la Yesu Kristo. We pepo umasikini, we pepo wa shida unaohangaisha huyu, siku ya leo nimekukamata, nimekuteka mateka. Fire! Fire!
Toki.
Fire! Utamwachilia. Nakwambia utamwachilia. Utamwachilia. In the name of the Lord Jesus Christ. Come out. Jesus name.
Huku ni wapi?
Kwani wewe ulikuwa wapi?
Nililetwa na nani huku?
Eh?
Nililetwa na nani?
Si wewe ulijileta? Unasikia aje sasa? Nilikuambia. Eh? Kwa Mungu yote inawezekana. Ukikuja hapa ulikuwa umefungwa, hata uko na jela, hata ulikuwa umechanganyikiwa. Lakini sasa saa hii unaona aje?
Niko sawa
Kwa hivyo saa hii kuna change, sio kama vile uliingia ukiwa.
kabisa, pastor.
Amen. Mungu wangu ako na uwezo.
Amen.
So niko na imani ya kwamba hiyo ni pepo ilikuwa imetupiwa. Niko na imani ya kwamba hiyo pepo imetoka, haitarudi tena kukuhangaisha tena. Nimeituma kwenda kuzimu. Kwa hiyo kuanzia siku ya leo mambo yako imekuwa sawa.
Kabisa, pastor.
Amen.
Amen.
Na uendelee na kuomba Mungu. Kwa maana hiyo pepo ambayo tumetoa saa hii, hiyo pepo Biblia inasema kwamba na pepo mchawi akimtoka mtu, anaendanga anatafuta mahali, anazunguka mahali nchi kavu anatafuta. Na akikosa mahali pa kujishikilia, huwa anarudi. Kwa hiyo saa hii nikikuombea ulikuwa na pepo moja.
Ndio namuuliza.
Sasa ndio muda gani?
Maisha yangu imeenda, haijaenda mzuri.
Na mama.